Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Mke wako anatembea na mme wangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo unamjua mme wangu mimi?
Mimi nimechelewa kurudi jana, manake nimepata vijana nguvu kazi wako vizuri na walikuwa wanapakua mpunga alafu na viazi mbatata na viazi vitamu.
Toba. Ah, mzee unavimba hivyo. Mimi yangu laini.
Umekuwa Mchina, yaani ukigusa. Kwani wewe Mchina?
Ngozi yako nyepesi.
Niambie.
Safi.
Napenda lips zako.
Asante.
Nzuri.
Leo una nini?
Eh?
Una nini?
Na wewe.
Maana sio kawaida yako kukaa hapa, no.
Kukusifia au kufanya?
Kukaa hapa tukaongea muda mrefu hivyo.
Nani na? Na? Naomba simu yangu hapa. Nani wewe? Takuwa Rweye mama au Rwegoshora? Takuwa Rweye mama au Rweyendera huyo. Halo? Eh. Eh? Sasa mimi nipo kwenye kikao kidogo. Nitakupigia. Nipo kwenye kikao, kuna tulikuwa tunajaribu kudiscuss kuhusiana na ile shughuli ya Njombe. Ya Njombe na Ludewa kule. Hapana, hapana. Nitakupigia basi, nitakupigia. Nitakupigia tuongee vizuri, subiri kidogo. Baba ntwaba mashamba mbaja kunyita bojo. Yaani hao watu wa mashambani ndio wanapiga simu. Wanasema mahindi tayari. Yaani sasa hivi nikivuna mahindi nataka nivune mengi. Afu one tutengeneze store eh? Store.
Itapendeza.
Store. Store yenye ukubwa gani? Store kubwa ambayo hata kama fuso tano. Fuso tano, ila fuso tano nyingi eti.
Labda tatu. Ina maana hiyo simu ni ya mashamba.
Fuso tatu. Shambani.
Mama. Safi, shikamoo. Fresh, niambie. Ah, umeanza. Ah, wewe kila siku ndio hivyo hivyo unaniongopea. Unakuja unakuja kuja huyu. Utafikiri nyumbani kwangu kuna nyonya damu vile. We hapo nisipokuja tu kidogo utaanza kulalamika. Oh, sijui nini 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 haya. Kwa sana mbona kuja lini? He! Umesafiri? Makubwa jongo. Haya, umeenda wapi? Unaona eh? Umesafiri hujaniambia.
Unashangaa nini? Umeona nini?
Umetoka wapi?
Hapa ndo kwenye kikao. Naona wewe ndo mkurugenzi, wewe ndo manager, wewe ndo secretary, wewe ndo member wote. So, yani wewe mwenyewe ndo umeattend the whole meeting, only you attended. The meeting was invalid.
Kwa kifupi.
Wewe umetoka wapi saizi? Wewe umetoka wapi saizi?
So uniulize umetoka wapi, nikuulize unafanya nini hapa wakati umeniaga unaenda kwenye kikao.
Si nilikuacha nyumbani wewe? Ina maana mke wangu sehemu zozote ambazo nakwenda kufanya biashara na watu au nakutana na meeting na watu, tukutanie nyumbani.
Meeting unafanya peke yako?
Kama mimi nimetangulia, inakuwaje hapo? Alafu na vitu vingine sio vya kuniingilia mke wangu. Mambo ya nyumbani yaache nyumbani, sio ya kuniingilia mimi kwenye kazi zangu. Kwa hiyo unahisi nini hapa mimi hapa? Unahisi nafanya nini hapa?
Benja, ulipolala wewe, mimi hapo ndo nilipoamkia. Usinione niko kimya kwa naona fala fresh tu. Eh?
Sasa haya unaongea wewe.
Ah, anakuambia usinione niko kimya kwa na fresh tu. Kila unachofanya unaona fresh tu. Eh?
Mke wangu basi kuwa na nani kidogo basi. Kuwa na adabu hapa sehemu za watu. Umeelewa eh?
Sehemu za watu hapa ndo mnafanyia meeting sehemu za watu.
Mimi ni mume wako, na wasiwasi gani? Eh? Kinachokufanya wewe ujisikie kwamba hapo kuna kitu kinafanyika hapa kitu gani? Kuna kitu kibaya nimefanya hapa? Kuna watu wapo hapa na wasubiri. Au kuna ubaya hapa? Eh? Hebu niambie mke wangu, kuna ubaya?
Unamsubiri nani hapa?
Na unajua kabisa mimi hapa niko na wewe tu na tunategemeana. Umesafiri hujaniambia, afu ungepata matatizo huko. Mimi ndo nilaumiwe tena. Daktari ni akija aanze kunilaumu mimi, si ndo maana yake? Ah, mama bwana, mambo mengine sijui unafanyaje fanyaje. Ingekuwa mimi hapo ishaanza kunikaripia. Ah, sasa umeondoka hujaniaga una taarifa kurudi. Haya bwana, poa. Haya, wewe nitenge tu. Haya. Haya, tutawasiliana. Haya. Haya, bye. Haya.
Acha wivu basi.
Sio uwivu, unamsubiri nani hapa?
Kuna jamaa zangu ambao tunafanya nao biashara, tumepanga tuonane hapa.
Ndio muda wote huo.
Ndio wote wewe umefika saizi hapa?
Na wewe umefika umewaga unaenda kwenye kikao saa ngapi?
Sasa unaona wewe tunafanya lugha gonga na hapa. Nimekwambia kuna watu na wasubiri hapa ambao tunafanya nao kikao. Wewe kinachofanya uwe na wasiwasi kitu gani hapa? Eh? Wewe kwanza umetoka wapi hapa saizi? Nikuulize wewe umetoka wapi?
Kwa unafikiri ndio una kikao peke yako? Mimi mwenyewe na vikao vyangu.
Mbona wewe hujaniaga?
Sijakuwa kwani kila kitu lazima nikwambie. Wewe uliniambia kwamba utakuja hapa kabla kwenda kwenye kikao. For your best information, mimi ni muhuni, tena muhuni aliyeshindikana. Umesikia? Yaani muhuni nimeshindikana hatari, Dar es Salaam nzima inanijua, umesikia? Usinione hivi niko mkimya sana ukanichukulia poa. Sasa nakwambiaje? Endelea na uhuni wako. Nitakuonesha nini maana ya uhuni.
Kumbe una kiu. Eh? Hebu njoo, njoo kwanza. Unaenda?
Utakuja na wewe.
Alafu wewe Lecho, wewe mwanamke saizi umekuwa moto mapembe wewe. Eh? Basi ukute hapo naenda beach wewe. Sio bure. Kumbe kana kiu maskini ya Mungu. Yaani mke wangu ninachompendia.
Mama.
We mshakuna kuna wewe.
Tulia mama, ukupu unaniwasha saizi. Mwenzio uko chooni. Yupo anatapikiana, utasema sio vivi huyo nimjua mimi. Upo. Usinitolee macho mama.
Kwa mwenzio yani kutapikiana ndio umekuja na vidole na vinini na upashukuna na ushangingi juu.
Sasa shoga yangu, nitamwambia nani kama sijakwambia wewe? Au unataka nikamwambie mama? Unafikiri nikimwambia mama vitakalika humu ndani?
Kwa mwenzio kutapika yani ndio umbea wewe unakuacha eh.
Hey, shoga kamshuhudie. Maanake nikikwambia unahisi kama mimi muongo namfitinisha. Kajione mwenyewe.
Kutapika ni ajabu sana eh.
Kwangu mimi leo ajabu kwa sababu sio kawaida yake.
Mtoto mbea wewe.
Dada suna, lakini hiyo siku ya kusutwa.
Hey. Ah, vipi maana nimekusubiri hapa nimekaa peke yangu.
Yaani najisikia vibaya. Alafu anatoka kutapika, yani nasikia kizunguzungu, kichwa kinaniuma hata sielewi.
Mimba hiyo.
Wewe kisha wewe.
Nini?
Ah, una mdomo.
Hivi huyu binti huyu.
Kwa hiyo tuseme ukweli, mimba hiyo, kwa sababu dalili zote mimi nazijua.
Wewe umekuwa nesi lini? Wewe dokta?
Mpaka unakuja kujua na mimba au wewe mume wangu.
Mwache tumuulize. Dalili za mimba zikoje?
Bibi, kutapika, kula ndimu, kujisikia vibaya.
Ehe. Tena wacha we.
Bibi wewe kuchagua vyakula na dalili zote anazo.
Zote hizo
Zote anazo mama, hiyo mimba mama, tuzalie sie tulee.
na beseni tumpelekee.
Umeona eh?
Hatari.
Trisha, unaongea kama mazuri. Una uhakika gani wewe?
Shoga yangu sasa utuzalie tu, wako kamimba mama ndo kanakusumbua.
Sasa mimba gani? Mimi najisikia vibaya, natapika.
Wewe unajisikiaje vipi? Maana huyu kaja kihede mswede, yupo mikono hii hii anakwambia anatapika.
Nasikia kizungu,
Sijui hatulii mtoto wake kama kameza DVD, nikamuuliza kulikoni. Wewe unajisikiaje?
kichwa kinaniuma, natapika, najisikia tu vibaya kizunguzungu. Kama ni malaria wewe unakuja kusema mimba ya wapi?
Shoga yangu nalo neno ake anasema Trisha, isije ikawa mimba tena, bora iwe mimba. Ikija kuwa mimba ya yule Mmasai kapalalai, sijui tunafanyaje.
Sasa Kapalala anaingiaje kwenye haya mambo?
Mume wako yuko? Kama ni mimba itakuwa umeipataje?
Sio kama mimi na uhakika hii ni mimba.
Haya, wewe amini ni mimba. Haya jamani, haya nina mimba. Nyie mmeridhika.
Basi wewe nenda basi hospitali kapime, sisi hapa tutakusimamia.
Yaani hamna hata huruma, bora hata mtu angesema kwamba labda mnipeleke hospitali, nyie kila mtu mimba mimba mimba. Haya bwana.
Nisikilize vivi, yani kwa wewe unaenda nenda, lakini bora mimi nilongea kwa hata kiustaarabu. Ungemuona huyu wakati anakuja kunipa maneno hapa, usingefanya.
Shoga yangu sasa si hayo unajionea mwenyewe.
Wewe naye umezidi.
Hata kama nimezidi lakini ukweli si ndio huo.
Yaani wewe chakubimbi.
Usimemwona sasa limekushuka hapo ulipo kama paka mwenye mawazo. Kaja hapa kashukwa na uso.
Pafio.
Afu nini?
Yaani hivyo ulivyo, haufanani na ushangingi, haufanani na uchakubimbi, haufanani yani na unini wote, yani like
Kisa kuja kukwambia wewe, basi ngoja nitamwambia na mama.
mwambie na mama kazi huna.
Lisa, mambo vipi? Samahani, eti vipi bado hajamaliza kazi hapo? Okay. Kwa hiyo umeondoka muda mrefu sana. Okay, sawa. Okay. Okay, nashukuru, hamna shida. Pengine labda ni foleni. Okay, asante. Haya. Lisa, hebu nieleze ukweli kwamba mke wangu yuko wapi? Kwa sababu kila nikimpigia simu, kila nikimtafuta ananikwepa. Hebu naomba nieleze ukweli.
Shemeji, yani kwa kifupi mke wako yupo. Short and clear, mke wako yupo. Lakini mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe hapa, sijui ni kwa nini anakukwepa.
Lakini wewe ndiye rafiki na ni mtu ambaye mnafanya naye kazi sehemu moja, kwamba mpaka wewe anakuficha.
Shemeji, na ndio maana nikakwambiaje mkeo yupo, lakini hata mwenyewe sielewi kwa nini anakukwepa.
Kwa unavyoangalia labda ni kwamba hanitaki au
Sasa hapo unataka kama kunilazimisha, yani kulazimisha nazi ingie ndani ya yai. Unataka mimi unanilazimisha mimi niseme undani wenu ambao mimi siufahamu.
mimi ni msaada tu ambao nilikuwa nahitaji kwako, na kukuomba wewe msaada sio kosa. Ni roho yangu imenituma nikuombe wewe msaada. Mbona kuna watu wengi wako pale, nisiwapigie simu, nisiwafuate na kuwauliza, lakini nakutumia wewe kwa sababu ni mtu ambaye una busara, una hekima, tunaheshimiana. Ndio maana nataka nikutumie wewe. Ninaomba unipe msaada.
Yaani shemeji, kukwambia mke wako yupo lakini anakukwepa pia ni msaada kwangu, naona nimetoa kwa sababu umejua kwamba mkeo yupo, lakini umejua vile vile kwamba mkeo anakukwepa kwa makusudi. Kwa hiyo huo pia msaada. Mimi siwezi jua kwa nini anafanya hivi. Cha kukusaidia labda nimwambie tu kwamba mume wako anakutafuta, lakini hayo mengine mimi hayanihusu.
Sasa Lisa, Ninakuomba basi, fanya kila unachokiweza, kila njia, nisaidie, nisaidie nisiumbuke, kwa sababu ni muhimu sana.
Mimi msaada wangu ndio huo. Nitafikisha tu taarifa kwamba bwana mume wako anakutafuta. Nafikiri hata mwenyewe anajua fika kama unamtafuta. Kwa sababu anajua, yani nahisi anajua kila kitu kwamba umerudi hivyo, yani hivyo. Kwa hiyo nitamwambia tu mume wako anakutafuta, mengine mtamalizana wenyewe, mimi siwezi kuingilia mambo yenu.
Lakini unavyoangalia unahisi tunaweza tukaonana, yaani kwa sababu unamjua kiundani ujue.
Shemeji, wewe pambana tu na ubaya wako. Mimi yani msaada wangu nitamwambia kwamba bwana mume wako anakutafuta, nimemaliza.
Hapo pagumu. Lakini mimi sikati tamaa, bado ninakutegemea wewe. Fanya kila unachokiweza, nisaidie. Hicho ndicho kikubwa ambacho naweza kusema kwako. Sina mengi sana, ni msaada nahitaji.
Ndio maana nikawa nimezungumzia hivyo kwamba unaonaje ukikuja sasa, ukiwa unakuja kila siku?
Kama hivi nikitoka kazini nakuja, tunakaa tunaongea.
Uje bwana, unaongea taratibu eh. Yaani mtoto wewe ni mrembo unajua eh? Kweli? Hivi pale kazini kwenu wanalipaga nyie bei gani?
Sasa hiyo ni siri ya bosi na mfanyakazi wake.
So maswala ya bosi na mfanyakazi wake, wewe sema ni bei gani mimi ninakulipa kwa mwezi. Ukija nakulipa.
Alafu
Si unakaa hapa hamna kufanya kazi kule? Eh.
naacha kazi.
Unaachana naye unakaa hapa, mimi nakupa hela tu hiyo mwisho wa mwezi, hela ambayo ulikuwa unalipa kule na kuongezea na nyongeza.
Sasa hiyo ni jambo la kukaa nikafikiria kwanza, kwa sababu siwezi kukurupuka nikaacha kazi hivi hivi.
Yaani unajua usiache kazi kabla hujapata kazi. Sawa eh? Ila mimi nimekwambia unakuja unatulia huku tunakaa, mimi nakulipa.
Sawa.
Umeelewa? Eh, vitu ndio hivyo, tuchangamke tuwe na mimi sitaki mtu wangu kama wewe mzuri namna hiyo uende ukasumbuke pale nilipokukuta. Hapo fai. Ngoja niende kwanza malwata ni. Sawa mama eh? Wewe bwana wewe mambo yako wewe. Wewe baby eh? Nakuja eh? Nakuja mama eh?
Lisa. Halo? Amekuja? We, usiniambie. Aya, sawa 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 sawa, nakuja.
Ndugu yangu, hebu tuachane na haya masuala ya wewe kudiskasi kuhusu kazi zangu ninazozifanya. Hebu chukulia kuwa ni sehemu ya maisha yangu na ndo kazi yangu ambayo mimi naipenda. Hapa kwako mimi nimekuja kujadili masuala ya kimsingi sana. Na nimeona kuwa wewe ndiye rafiki wa karibu ambaye tunaweza tukakaa na tukajadili masuala ya kimsingi, masuala ya kimaisha. Mshikaji wangu, nina tatizo kubwa sana.
Tatizo gani hilo Spencer? Niambie.
Nilikuwa naamini kuwa mtu ukiwa mstaarabu na muungwana huwezi kukumbwa na matatizo yoyote. Kumbe matatizo yameumbiwa binadamu na inabidi tukabiliane nayo. Yaani Benja, huwezi ukaamini, mimi nimerudi nyumbani kwangu, nimekuta nyumba yangu imepoza kabisa, haiko kama ambavyo nilikuwa nimeiacha wakati naenda kazini.
Nyumba imepooza? Unamaanisha nini unavyosema nyumba imepooza? Hebu nifafanulie hapo.
Mke wangu Vivian, nimerudi nyumbani nimekuta hayupo.
Hayupo, kaenda wapi?
Sasa sijui, nimejaribu kuulizia hata kazini kwake.
Unajua Spencer, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yule ni mke wako. Kama wewe mume usipojua mke wako alikoelekea, nani atajua kwamba mke wako yuko wapi? Kuna vitu vingine unavyoongea, hebu jaribu kufikiria kwanza kabla hujazungumza. Niambie ukweli, mke wako yuko wapi?
We mama, mimi kila anachofanya mama kibaya, kila anachofanya kibaya, kila rafiki yangu we mama hivyo yani. Sasa mama maisha gani lakini? Ah, bana mama wewe umezidi bana, yani too much sasa. Sio hivyo, yani mama wewe una jema. Kila nalofanya mimi baya, kila nalofanya mimi baya. Sasa mimi ndo maisha gani nitakayoishi mama? Sio nakupanda kichwani, yani mama vitu vingine unavyofanya unakuwa kama unanikandamiza, unanionea. Sasa mimi niishije? Mama bwana sio hivyo bwana. Ah. Ah. Mimi nimechoka bwana mama. Mambo yenyewe kama ndio mimi, yani mimi nishachoka, nimekuvumilia sasa mimi mama, mimi nimechoka bwana. Kila mtu sasa hivi, mimi mwenyewe sasa hivi mtu mzima na maisha yangu. Sasa ndo mambo gani tunaleteana mama?
Kaka, mimi siko kwa ajili ya masiara. Na unafahamu kuwa sijawahi kuongopa. Na unafahamu kwamba yule mwanamke nampenda, siwezi kumsingizia. Nimejaribu kupiga simu mpaka kazini kwake. Wananiambia kuwa kazini anakuja siku moja moja pia. Mimi nikijaribu kwenda kote huko simuoni. Sasa kuna baadhi ya marafiki sijawahi kwenda huko kwa marafiki wengine, lakini sielewi. Nikasema kabla sijafanya maamuzi yoyote, nije kwanza nikuone wewe, unishauri kwamba nini nifanye sasa, kwa sababu ukiangalia yule mwanamke nampenda tena, yani sijui nisemeje, nampenda kwa asilimia nyingi sana.
Ngoja nikwambie jambo moja. Unajua toka mwanzo nilishawahi kukushauri Spencer. Kazi zako unazofanya ndo zinakufanya mke wako hatulii nyumbani. Achana hizo kazi ngumu. Unasafiri unakwenda wapi? Unakaa miezi 6, miezi 4 mpaka 3. Wakati mwingine kuja hapa kwangu wewe ni ukija leo baada ya miezi 3 ndio unakuja. Usikae mbali na mkeo.
Kwa hiyo wewe hapa unanikashifu, si ndio?
Sikukashifu, nipo kwenye kukurekebisha na kukujenga. Usikae mbali na mkeo kwenye hizo kazi zako ngumu. Ila ushauri wangu ni kwamba mke wako ana marafiki. Umeenda kwenda kumuulizia kwa marafiki? Hujaenda, ndio umekaa kimya, si ndio?
Bado sijaenda
Umeona eh? Na nyumbani kwao?
nyumbani kwao pia, bado sijafika.
Wewe poyoyo. Unakuja kuongea vitu gani na mimi? Unafikiri mimi nitakushauri nini? Masuala mkeo mimi nitakushauri nini?
Sasa hebu tuache.
Huna jipya la kunieleza.
Benja, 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 Benja. Acha maneno ya karaha. Sasa unaposema mimi poyoyo, mimi poyoyo kivipi?
Sasa mke wako amepotea, hujaenda kwa marafiki zake, hujaenda kwao, hujaenda wapi, hujapiga simu. Una maana kwamba unataka uje mimi nikushauri nini wakati ule kwao kupo? Wewe una akili kweli wewe?
We vipi? Wewe. Ha? Wewe una shida gani?
Mama yupo.
Wewe una shida gani?
Nijibu kwanza, mama yupo?
Una nini? Mbona hivyo unakuja unakimbia?
Si unijibu kwanza, mama yupo ndani?
Mama hayupo. Kwani vipi?
Nimekuja shoga yangu, nimesikia kama mama anaongea ndani. Nimesikia umeita mama.
Mama hayupo, nilikuwa naongea naye kwenye simu. Ndio kondo ukakimbia hivyo.
Basi kama mama yupo, twende kwanza tukaongee ndani. Twende, twende.
Mimi hata sikuelewi mwenzangu.
Twende basi.
Naomba tuheshimiane. Wewe ni mwanamke tu, utabaki kuwa mwanamke. Nyamaza mwanaume anavyoongea. Umenielewa?
Unasemaje?
Nyamaza mwanaume anavyoongea.
Toka, shenzi kabisa. Toka. Toka, hebu toka, toka pumbavu. Una adabu.
Gato!
Toka hapa, shenzi kabisa.
Gato! Gato.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa.